Wow! Subscribe na kubonyeza alama ya kengele uwe mtu wa kwanza kupata video zetu.
Ndugu wapendwa, tunawasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo na Bwana Mwokozi wetu. Ni mimi wenu Reverend Elie Nondo Mbobochi hapa Norvege. Tunawakaribisha katika runinga zetu za Dots Connect TV na YouTube yetu pia, tukiwakaribisha katika kipindi chetu cha mwonekano au tuonyane, lakini tukingana na mada yetu ya mwonekano, ila kipindi ni tuonyane. Mbele ya yote tutaenda kuomba Mungu ili tuzungumze kwa machache kwa dakika hizi ambazo tunazo. Mwenyezi Mungu, tunasema asante, tunashukuru kwa sababu uko pamoja na wana wako. Tunaalika tena Mwalimu Mkuu Roho Mtakatifu atufundishe sote katika jina la Yesu. Amen. Ninakukaribisha kwa dakika hizi chache unifuate kwa somo letu. Tunakuwa mwisho mwisho sasa, tuende kumalizia hii mada yetu ya muonekano, lakini acha kwanza tumalizie kwanza juma hili na teme hii yetu ya muonekano. Leo tutasema juu ya muonekano wa ufalme wa Mungu na ufalme wa Shetani. Yaani kuna falme mbili. Kuna falme mbili. Na kama desturi yetu tutakamata referensi yetu katika kitabu cha Wakolosai sura yake ya kwanza mstari wa 13 inasema nini? Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa upendo lake, wa pendo lake. Amina. Imeonekana kwamba kuna serikali mbili, kuna falme mbili. Muonekano huu utatuonesha sisi wa Kristo, utatuonesha kila mmoja anayefuata leo, ujue kwamba tunapoona muonekano na asili za kazi za falme hizi mbili, itakutambulisha tayari wewe uko katika falme gani, kulingana na muonekano wako, wa tabia zako, wa mwenendo wako, wa hali yako ya kuishi. Muonekano wako unakutambulisha uko raia wa falme gani kati ya hizi falme mbili. Ujue kwamba mbele ya yote, kwanza nikuambie, hakuna falme tatu, ni falme mbili tu. Na ni hizi mwisho wa dunia zitagabulana watu. Watu watagawanyika vikundi viwili. Wamoja wataenda kwa ufalme wa Mungu na wengine ufalme wa Shetani. Falme hizi zilianza tangu zamani. Isaya ametuambia. Isaya, ukisoma Isaya 14 mstari wa 12 anaonesha wazi, hata Ezekieli 28 14 mpaka 15 inaonesha wazi, wanaonesha profesi, wanaonesha hali ya anguko ya Shetani aliyeitwa Lucifer huko juu mbinguni. Ni huku hizo falme zilijidivize sasa, lakini ufalme ulikuwa moja, lakini Lucifer akapata anguko, akatupwa chini. Sasa cha muhimu hapa wewe kuelewa, ndugu yangu, unapoona muonekano wa hizi serikali mbili, muonekano wa hizi falme mbili, zina matumizi yao. Zina matumizi yao. Lakini matumizi yako tofauti. Lakini sasa message, mada yetu ya leo ni kwamba kulingana na matumizi yao ambayo tutasema hapa kwa machache, itakuonesha wewe hakika uko raia wa falme gani. Ni wewe mwenyewe zamiri zako, mimi mwenyewe zamiri zangu zitaniambia naona sawa niko mwa hii falme mimi. Kwa saa hizi nikingali mwa hii falme, mwa huu ufalme. Ni baada ya kutikisa sana. Wandugu wapendwa, falme hizi zinakaa wapi? Falme hizi, Mungu anaishi mbinguni na anaishi mahali popote, kwa sababu yeye ni omniscient, omnipotent, omnipresent. Yaani anakaa mahali popote. Lakini ufalme wake hauko kuzimu, uko mbinguni. Ufalme wake hauko kuzimu, uko mbinguni.
Shetani anakaa wapi? Ufalme wake hauko mbinguni. Yeye ametupwa, yeye anakuwa ufalme wake, siege yake ni kuzimu, Jehanamu ndio siege ya shetani. Tupa sasa mafikiri uone kama vile falme zinavyokuwa. Utakuta kila falme au taifa au serikali, tuseme falme au nchi, zina madrapo zao au mabendera zao, zina kode zao, zina nyimbo zao za hymne nationale. Shetani ana kode zake, anajua mivalio ya watu wake, anajua tabia za watu wake, asili na matumikio ya watu wake. Mungu anajua asili na matumikio ya watu wake, mivalio ya watu wake. Mwonekano huu utakuonesha wewe uko fasi gani. Ndugu mpendwa, ninapenda kukuonesha mambo haya, uchunguze kwa makini. Ni kinachonishangaza mimi katika hizi serikali mbili, serikali ya Mungu, humu muna watu waliookolewa, waliobatizwa, wakaitwa wana wa Mungu. Hawa watu wako rekomande kusameana, kuhurumiana, kupendana, kusaidiana, kukimbia zambi. Wanafanya kazi ya Injili, wanaombeana. Ndani yao muna manabii wanatabiri, mapasta wanachunga kondoo za Mungu, waimbaji wanaimba nyimbo za sifa kumtukuza Mungu. Asili ya ufalme huu unawapatia hali yao ya kuishi, hali yao ya kuvaa. Wana mivalio yanayostahili, yanayoheshimika machoni pa watu. Wana maneno yanayoheshimika, yanayoleta busara masikioni pa watu. Mwonekano wao unafanana mfalme wao. Huu ni ufalme wa Mungu. Na ufalme huu una randevu moja, mwisho utakuja kuchukuliwa. Bwana atakuja kukamata waraia wake siku moja. Lini? Inakuja na iko karibu. Jiandae. Lakini nilikuambia kinachonishangaza mimi, ufalme huu mwingine wa pili wa shetani ametupwa na malaika waliokuja nyuma yake katika lile anguko. Alipoanguka alikuja na msafara wa watu, yaani malaika, pana watu, malaika alianguka na wao. Sasa wale wanageuka kama mapepo, mapepo. Sasa ona matumizi ya shetani. Kinachoshangaza, huyu mfalme wa watu wa giza, wa magicien au watu wa maji, wanakuja duniani, wanapokea nguvu kwa shetani, wanaua wachawi, wanaua wamalaya, wanaua wafanya zambi, wanaua wafanya washerati na uzinifu. Yaani hawapendanaki, na kila mmoja anaenda kaomba nguvu kwa mkubwa wa ufalme wake. Nipatie nguvu niende kuua ule malaya, niende kuua ule mwingine mfanya zambi, niende kuua. Yeye hana utaratibu, serikali yake haina utaratibu. Lakini Mungu aongoze watu vile. Hawezi kuambia nabii patia mwimbaji sumu. Amweke yule nabii akuwa kingali wa ufalme wa giza, lakini amejipenyeza katika wana wa Mungu. Mungu hawezi kuambia mwimbaji patia mpastori sumu. Mungu hawezi kuambia mpastori aliyeokoka apatie mzee wa kanisa sumu au kumuua. Ndiyo, inawezekana tunaporomoka, tunaanguka katika masemo, lakini asili yetu si kama wana wa shetani. Kwa Mungu tunaombeana huruma, kwa Mungu tunaombeana baraka na ukingo, lakini kwa shetani hawaombeane vile. Wanaenda ambia shetani, nipatie nguvu niende kugandamiza wengine, nipatie nguvu niende kufunga uzazi wa wengine, business za wengine. Ona hizi falme. Tupa sasa mafikiri, uko katika ufalme gani? Mathayo sura yake 25 mstari wa 41 mpaka 46 inasema nini? Bwana atagawa kondoo na mbuzi, ndipo atakamilisha siku za mwisho. Utakuwa katika kipindi gani? Mwonekano wako leo unakuonesha wewe Uko katika serikali gani? Ndugu mpendwa, fanya angalisho. Unapofanya mambo yote yanayofanana na falme wa shetani, ujue tayari uko raia wa kuzimu. Fanya angalisho. Injili ya siku hizi ninakuambia, kuzimu iko na mbinguni iko, na sisi hatutaishi hapa. Lazima ukikosa kuzimu, yaani utaonekana mbinguni, na ukikosa mbinguni lazima utaonekana kuzimu. Fanya angalisho ili ujitambue kupitia mwonekano wa tabia zako, hali yako, mivalio yako, mwenendo wako, uko katika falme gani? Ni hiyo tu ilikuwa mada yetu ya leo. Ninakukaribisha tena siku ijayo ya tatu, juma kesho. Mungu akubariki sana. Amen.